Kadri siku zinavyozidi kwenda, malezi ya watoto yanazidi kuwa jukumu zito sana kwa wazazi. Tofauti na zamani ambapo mzazi na watu wa karibu ndio walikuwa na asilimia kubwa ya kumfundisha mtoto, hivi sasa watoto hupata elimu kwenye vitu vingi sana, ikiwemo mitandao ya kijamii. Watoto wanapofikia umri fulani wa kukua, kuna kuwa na mabadiliko mengi sana, lakini hili la mtoto Sierra na Aaron liliwashtua wengi ulimwenguni, kwani binti Sierra alishiriki kumuua baba yake mzazi kwa sababu tu hajamkubali mchumba wake Aaron. Na uweke akilini kuwa binti huyu alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati huo, na Aaron alikuwa kijana wa miaka 18. Kwa pamoja walitekeleza mauaji na bila huruma wakaendelea na ratiba zao, huku wakijirekodi wakifurahia na kujipongeza kwa tukio hilo. Mtazamaji wangu, kisa hiki kitakufikirisha sana, na kama wewe ni mzazi, basi kitakugusa zaidi. Jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujaanza na kisa hiki, tafadhali tuende kuwasikiliza wadhamini wa video hii. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa. Okay, sasa tuendelee na kisa chetu, na ninaomba uniruhusu nikurudishe mwanzo kabisa wa maisha ya watu hawa ili uweze kufahamu zaidi. Bila ya visa, naomba nikupeleke moja kwa moja mpaka jijini Las Vegas nchini Marekani, jiji linalofahamika kwa starehe za kila aina. Kati ya wakazi zaidi ya milioni 1 katika jiji hilo, kuna familia Bwana Daniel ambaye kwa miaka 10 alikuwa katika ndoa na mwanamke aliyeitwa Elizabeth Heglelian, ambaye baada ya kuingia katika siasa ndoa yao ikaota mbawa na hatimaye wakaachana wakiwa na watoto watatu, na mmoja wa watoto hao ni Sierra. Baada ya kuachana na mkeo wa kwanza, Daniel alifunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye ndoa yao pia ikaishia kwenye talaka. Japokuwa wawili hao waliachana, waliendelea kuwa karibu kiasi kwamba waliendelea kuitumia akaunti yao ya benki ya pamoja waliokuwa nayo wakati wa ndoa yao. Daniel aliendelea kuishi na binti yake Sierra, na kwa kuwa alikuwa na mapenzi sana na mitandao, ulimwengu ulipata kujua kila kinachoendelea kwenye maisha yao. Daniel alikuwa akiweka picha na video katika mitandao yake ya kijamii akionyesha namna anavyoishi na mtoto wake Sierra. Hakika ilikuwa ni familia yenye furaha, na wakati wote alikuwa akiandika ujumbe kuonyesha vile anavyompenda binti yake. Kutokana na maisha yao ya kuvutia, Daniel alipata wafuasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambao kila wakati walikuwa wakipata kujua kinachoendelea katika maisha ya baba huyu na binti yake. Maisha yakaenda na hatimaye mwaka 2020 ukafika ambapo binti huyu alifikisha umri wa miaka 15. Ilikuwa furaha kwa baba yake ambaye aliandika ujumbe mzuri sana mtandaoni, lakini hakujua huo ulikuwa mwanzo wa matatizo kati yake na binti Sierra, kwani Sierra alianza mahusiano na kijana aitwaye Aaron aliyekuwa na umri wa miaka 18. Kwa haraka sana vijana hao wakazama katika penzi zito kiasi kwamba kila aliyekuwa kinyume cha penzi lao alikuwa adui mkubwa kwao. Vijana hao walikuwa penzini kiasi kwamba waliwahi kupanga kuwaibia wazazi wao pesa kisha wakimbie na kwenda mbali kuanzisha maisha yao. Baada ya wazazi wa pande zote mbili kujua hilo, wakawazuia vijana hao kuwa pamoja. Bwana Daniel aliweka msisitizo zaidi akimkataza kabisa binti yake kuwa karibu na Aaron. Vivyo hivyo wazazi wa Aaron wakamkataza kijana wao kujihusisha na binti Sierra. Wazazi walihisi wamemaliza kazi, lakini kumbe Sierra na Aaron walikuwa na mpango nyuma ya pazia. Siku ya tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 2021, Bwana Daniel aliposti video iliyomwonyesha yeye na binti yake akiwa mdogo. Akaandika na maneno akieleza kuwa usiku wa jana yeye na binti yake walikuwa wakifurahia kutazama video zao za pamoja. Aliandika maneno hayo kwa mapenzi, lakini siku 5 baadaye jambo baya likatokea.
Siku ya tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 2021, kijana Aaron alikimbia kwao na kwenda kuonana na Sierra kwa siri. Majira ya mchana siku hiyo, mke wa pili wa zamani wa bwana Daniel ambaye wanatumia akaunti moja ya benki alishangaa kuona kiasi cha dola 1300 kimetolewa bila taarifa kutoka kwenye akaunti yao, na hii haikuwa kawaida ya bwana Daniel. Hivyo ikabidi ampigie simu kumuuliza kuhusu hilo, lakini kila wakati alipompigia simu, simu haikupokelewa. Hivyo akamtafuta binti yake Sierra na kumuuliza kama baba yake yupo karibu. Sierra alidai kuwa baba yake yupo kuoga, hivyo akitoka atamwambia amtafute mke wake huyo wa zamani. Muda ukazidi kwenda, lakini simu ya Daniel haikupokelewa. Mke huyu wa zamani wa Daniel akaingiwa na hofu, hivyo akamtafuta mama wa Daniel, yaani mama mkwe wake wa zamani, ili kujua kama amewasiliana na Daniel. Lakini mama huyo naye akajaribu kumtafuta mwanaye bila mafanikio yoyote. Kila walipokuwa wakiwasiliana na Sierra, alikuwa akisema baba yake yupo kuoga, mara simu yake imeharibika na sababu nyingine kibao. Jambo hili lilianza kumtia shaka bibi yake na pamoja na mke wa zamani wa bwana Daniel, hivyo wakatishia kuwajulisha polisi. Baada ya kusikia hivyo, Sierra naye akawa hapokei simu wala kujibu message. Walikuwa na hofu sana, kwani ilifika mpaka siku 3 bila kumpata Daniel, na haikuwa kawaida yake. Na hapa ndipo mama wa Daniel akaamua kupiga simu na kuomba mamlaka za eneo la Las Vegas kwenda kuangalia nini kinaendelea, kwani sasa walikuwa hawampati Daniel wala binti yake Sierra.
Can I help you?
Yeah, hi, I need a welfare check. I don't know if
On who are we doing a welfare check?
For my son. He's been missing for 2 days. His work's called, his family's called, I've called, his ex-wife's called. There's nobody answering the phone and nobody, there's nothing. Nobody can get a hold of him, and then his work called and they can't get a hold of him. And it's really, really, he just doesn't act like this.
Katika harakati za kufika na kujua kuna nini kinaendelea, maofisa wanaoshughulika na ustawi wa jamii na mambo ya familia walishtuka kukuta kwanza mlango wa mbele ya nyumba ya Daniel uko wazi. Walipoingia ndani, mazingira yalionyesha kwamba sehemu hiyo iliungua na moto siku kadhaa nyuma, hivyo wakapiga simu polisi ili kuomba msaada. Lakini wakati wanapiga simu hiyo, waliona kitu fulani kimefunikwa. Walipofunua, walishtuka kuona ni mwili wa mtu ambaye amejeruhiwa vibaya sana, lakini pia amechomwa moto japo hajaungua kikamilifu.
Those are the dead body. Oh my God. 8417 Dunphy Court. 8417 Dunphy Court.
Baada ya polisi kufika eneo la tukio, wakautambua mwili kuwa ni wa bwana Daniel, lakini pia wakakuta vitu kadhaa kama vile chainsaw, wakakuta msumeno wa kawaida wa kutumia mkono, visu viwili, lakini pia wakakuta dawa mbalimbali za kusafishia. Lakini kubwa zaidi, wakakutana na risiti iliyoonyesha sehemu vitu hivyo viliponunuliwa. Kwa kuwa risiti ilionyesha mpaka muda wa manunuzi, wapelelezi wakafika mpaka kwenye mall hiyo na kuanza kuangalia video zilizonaswa na kamera za CCTV. Wakati wakiangalia, walimwona Aaron akifanya manunuzi ya vitu walivyovikuta eneo la tukio, lakini pia katika sehemu nyingine, Sierra alionekana akinunua dawa za kusafishia ambazo nazo wamezikuta eneo la tukio. Moja kwa moja vijana hao wakawa ni watuhumiwa namba 1 katika mauaji hayo, hivyo wakafunguliwa jalada na kuanza kutafutwa. Upande wa pili, Aaron na Sierra walikuwa washaondoka jijini Las Vegas na sasa walikuwa Salt Lake, Utah, ambako walikuwa kwenye treni wakiendelea na mapenzi yao kama kawaida. Maofisa wawili wa polisi waliofuata na kuwauliza endapo wamelipia tiketi. Wakati wanafanya ukaguzi wa kawaida kabisa, wakapata kujua vijana hao wanatafutwa kwa kosa la mauaji huko Las Vegas. Ikaja kujulikana pia kabla ya kupanda treni walitoroka na gari ya bwana Daniel ambayo nyuma ya buti kulikuwa na mablanketi yenye damu. Haraka sana wakasafirishwa na kurudishwa Las Vegas, ambako polisi waliwapekua na kukuta video kwenye simu yao wakipongezana kwa kufanya mauaji, na katika video hiyo wakasema kuwa siku hiyo wamefanya mapenzi sana, ikiwa ni sehemu ya malipo ya kile walichokifanya, yaani mauaji ya baba yake Sierra.
Welcome back to our YouTube channel. After murdering Day 3 after murdering somebody.
Day 3. Wow! Don't put that on the camera. And we had sex a lot today.
It's worth it. I got plenty of sex. I was paying them for doing it.
Uchunguzi wa mwili wa Daniel ulionyesha kuwa vijana hao walimchoma visu mara 70 Huku mara 40 ikiwa ni nyuma ya mgongo. Baada ya kufanya mauaji, vijana hao walidaiwa kutaka kuukatakata vipande vipande mwili wa Daniel. Waliposhindwa, wakaamua kuwasha moto nyumba hiyo, japo moto haukuweza kufanikiwa kikamilifu. Kila mtu alishangaa, inakuwaje binti Sierra anashiriki kumuua baba yake ambaye alimpenda sana? Baada ya kesi yao kutembea kwa muda mrefu, vijana hao wote walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Nini maoni yako? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Lakini sasa wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikie Isaka Sadek, salamu zikufikie Ino TZ, salamu zikufikie Kizrati Shenki kutoka Bujumbura, salamu zikufikie Hamis aka Bachuchu kutoka Mombasa, salamu zikufikie Alvin Kim kutoka Sanawari Arusha, salamu zikufikie Ali Modi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.